Asante.
Rahima, mwite kwanza mshiriki wakati anakuja, nina swali kwa Chief Judge.
Sawa sawa. Karim Selemani wa CR10. Karim Selemani wa CR10 unakaribishwa.
Karim Suleiman wa CR10, karibu uwanjani. Chief Judge, umesema kwamba zamani ulikuwa unacheza sana hizi break dance, hizi pop. Baada ya hapo ukahamia upande wa pili wa imani za Kirasta. Labda kitu gani kilichosababisha ukatoka kwenye mambo ya pop na kuwa rasta?
Wakati nacheza zile break dance nilikuwa mwanafunzi wa sekondari ya upili A level. Alafu baadaye nikaona ishatosha kuwa dancer na nishakuwa DJ, nikaamua kuingia sasa kwenye mipini moja kwa moja. Na ukiacha kwenye reggae nishapiga pia bendi za dansi.
Kwa hiyo kabla ya kuanza kuimba reggae ulianzia mziki gani?
Tulikuwa tukicheza nyimbo zile za pop za zamani za kina Otis Redding, Bumping na nyimbo kama hizo tumecheza sana.
Haya, hapa mshiriki kidogo anataka kumrubuni Rahima. Utakachokichagua ndio hicho hicho, ndio maana ya surprise.
Hii ni surprise. Hii ni surprise.
Akishagusa namba hatakiwi kubadilisha.
Ni P3 hii hapa.
Ndio hii hapa. Ala, nilikuwa nimesahau, kumbe yuko Tungi.
Are you okay?
Woo, bab kubwa. Hiyo ndiyo Club Raha Leo. Okay, vizuri sana mshiriki. Kwa kweli kitita hiki kitaweza kuzua mengi hapa, tutaona ufundi wa kila namna, na ndio maana mwanzo nikasema kwamba majaji sasa hivi hawamezi mate. Judge Ras Ino, tafadhali tunataka kukusikia nini ambacho unataka kusema.
Karim,
Naam.
hiyo maigizo au real?
Ya kitu kama chenyewe hivi kitu.
Sasa sikiliza, iko hivi. Sina mengi ya kuongea kuhusu tumbuizo lako, nimeona vyote, moonwalk, nimeona step na nimeona kila kitu, lakini mara zote ninazokuona nahisi kama unataka kufikia mwisho wa kiwango. Marudio sana ya step ni yale yale, sioni mabadiliko. Tunahitaji kuona vitu vipya hasa unapokwenda kwenye awamu za mtoano kusudi uendelee kubaki kwenye mashindano.
Sawa. Sawa.
Yangu ni hayo tu.
Haya.
Okay, asante sana Chief Judge. Moja kwa moja naweza kusema kama ndio mwanzo unafungulia televisheni yako sasa hivi ni TBC1. Tuko katika Club Raha Leo Show kutoka hapa MRC Mikocheni Resort Center, ambako ndipo matangazo haya ya moja kwa moja yanafanyika na kuweza kuona hiki ambacho kinafanyika hivi sasa. Na vile vile wewe msikilizaji wa TBC Taifa, basi hujachelewa, twende sambamba mpaka hapo tutakapofikia tamati. Basi Rahima, hebu kidogo tukumbushie namna ya kuweza kupiga kura ama kuongea mengineo wanayotaka watazamaji Wa TBC1 hali kadhalika wa TBC Taifa kupitia upande wa message.
Sawa sawa. Wewe mtazamaji wetu wa TBC1 na msikilizaji wetu wa TBC Taifa, tuma SMS zako. Ukitaka kutuma SMS 100, 1000 ili uchague yule mshiriki ambao unataka apate kitita, basi andika CR, wacha nafasi, andika namba ya yule mshiriki ambaye unaona anastahili kushinda, alafu tuma hiyo message kwenda namba 15559 ili umchague awe mshindi. Tuma message kadri uwezavyo, 1000, 2000, sio mbaya.
Umesikika vema kabisa Rahima, sina shaka watu wote naweza kusema popote pale TBC1 na TBC Taifa inapofika. Labda upande ule mwingine wa mtandao wa kijamii kupitia ukurasa wetu wa Facebook, unachotakiwa wewe kufanya ni kitu kidogo, tuna like ile page yetu ambayo inasema Club Raha Leo. Baada ya hapo utakuwa uko na sisi na utakuwa unaweza kufanya kuchagua watu mshiriki, unaandika nambari yake, unataka ibuke kidedea ama lolote lile ambalo linahusiana na haya mambo ya Club Raha Leo Show. Vile vile ule upande mwingine wa Instagram na kwenyewe unaandika Club Raha Leo Show. Moja kwa moja utakuwa uko na sisi. Sasa hivi ukienda kuchungulia pale utakuta mambo yanaendelea, picha mbalimbali za washiriki, namna gani ambavyo wanafanya. Na ule upande mwingine wa Twitter, vijana wa mjini wanasemaga wenyewe Twitter, na kwenyewe vile vile Rahima unaandika Club Raha Leo Show, alafu tunashirikiana moja kwa moja, si ndio?
Twitter. Ndio. Ndio, sawa sawa.
Hebu niambie nini ambacho unataka kuongea, naona una furaha.
Nimefurahi kukuwa nasema Twitter.
Ah, okay, sawa sawa.